Yes guys, na kwenda kukuelekeza jinsi ya kuweza kwenda live kwenye TikTok kwa kucheza game, ama unaweza ukawa unacheza game halafu likaonekana live, wale wanaotazama live yako wakaona game lako unavyolicheza na vitu vingine. Kama unavyoona wale gamers, unakuta mtu anacheza game kwenye simu yake na inaruka live kwenye TikTok. Kwa hiyo ni rahisi, ama jinsi ya kuweza kurekodi screen ya simu yako iwe live kwenye TikTok. Hapa chini kama ilivyo kawaida, nimekuelekeza kwenye video iliyopita jinsi ya kwenda live kwenye TikTok. Utagusa alama ya plus, alama ya jumlisha. Ukishagusa alama ya jumlisha hapa chini kwenye hizi option vile vile unasukuma kwenda kushoto hivi. Hapa chini kwa kinukta, hapa kinukta kiwa kwenye kamera kinahamia kwenye story, hakikisha kiwe kwenye sehemu ya live hapa. Sasa ikisha kuwa live hivi ni kwamba hapa tunatumia kamera ya simu. Hapa kumekuja menu mpya hapa juu kuna menu ya device camera, halafu kuna menu ya mobile gaming, halafu kuna menu ya live studio. Kwa hiyo hakikisha hii mobile gaming iwe katikati hivi. Kwa hapa utaweza kwenda live kwenye TikTok kwa kucapture screen ya simu yako ama kifaa chako. Kwa hivyo kama ni description, ni title utakwenda kuandika hapa ile game linahusu nini, kama ni game andika gaming. Hapa chini utakuja kuchagua topic ambayo ni gaming. Kama ni game fulani utaenda kuandika na jina lake pale, halafu utagusa button ya go live hapa ili kwenda live. Ukishagusa hii go live ni kwamba itakuwa inakuruhusu wewe kuweza kurekodi screen yako. Ikishachagua tu hivi, ukigusa go live, ikiwa inaenda live, utatoka kwenye simu yako utaenda kwenye game husika. Yaani ukishagusa tu go live, ikihesabu ikianza pale, wewe utatoka utaenda kwenye game husika, utakuwa unalicheza. Mtu anayeingia anakuza kule live kwenye TikTok, liko live ile game kadri unavyoicheza katika hiyo simu yako. Naitwa Swaibu Hassan Jiriwa na hii ni JIRIWAS TV. Endelea kunifollow, lakini kama hujaona video iliyopita tafadhali rejelea hapo nyuma jinsi ya kuweza kwenda live kupitia kamera na vitu vingine. Naitwa Swaibu Hassan Jiriwa, endelea kunifollow hapa.